Karibu tena mtazamaji. Polisi wanachunguza madai ya ulaghai kuhusu uuzaji wa gari aina Mercedes-Benz E350 lenye nambari ya usajili wa KDS 724T la thamani ya shilingi milioni 4.1. Kesi iliyowasilishwa katika kituo cha polisi cha Kilimani imezua mzozo wa kisheria huku pande nyingi sasa zikiwa katika juhudi za kubaini ukweli. Kinyume na madai ya upotoshaji yanayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kampuni ya Valley Road Motors haikuhusika katika shughuli hiyo. Taarifa kutoka kwa mkurugenzi wake Francis Ng'ang'a Mundia zinadai kwamba mauzo hayo yalifanywa kwa kujitegemea na Brandon Njoroge ambaye alilipa kiasi cha shilingi milioni 4.1 kwa wakala aliyetambulika kwa jina Robert Bundi Muga katika biashara hiyo.
Iko allegation imewekwa hapa between my son Brandon Njoroge Ng'ang'a and myself Francis Ng'ang'a Mundia and my company Valley Road Motors. Iko mtu mmoja alituuzia Mercedes, logbook yake ndiko hapa, KDS 724T Mercedes E350 red in color. Hiyo gari nunua na my son. The money was paid through the bank and other money was done through M-Pesa. Total 4.1 million as agreed. Sasa hii allegation anasema mimi na my son tumeiba gari. I don't understand, na kutuharibia jina na kuharibia kampani yangu jina. One, kampani yangu hakuna mahali tulinunua gari. Gari ninunua na my son na alinunua na kalipa pesa yote. Hii maneno ya kusema ati gari liibua Dandora, hakuna gari ibua Dandora because gari alinunua mwenye kutuzia gari na mwenye kuuza wote walijua gari iko hapa na tulinunua ikiwa hapa showroom.